Na waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi amesema hana sababu ya kuomba radhi kwa kushiriki siasa za kila siku wakati maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yakianza kushika kasi. Anasema yeye kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza hakumzuii kumpigania ama kupigania maslahi ya jamii ya Waluo na kwa upana zaidi ya chama cha ODM, akisisitiza kwamba bado yeye ni mwanachama wa chama hicho. Na kama anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya siasa Chris Thairu, Mbadi amesema hana nia ya kuwania kitu chochote katika uchaguzi wa mwaka 2027 bali atajikita katika kumpigia debe Rais William Ruto.
Jengo la hazina ya kitaifa katikati mwa jiji la Nairobi lilikuwa ukumbi wa mkutano kati ya Waziri John Mbadi na wajumbe wa baraza la wazee wa jamii ya Waluo kutoka kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, mkutano huo haukulenga masuala ya kukuza uchumi wa taifa, bali ulihusu siasa, ukilenga kuunganisha jamii ya Waluo kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Kendo wach moro ni
Mbadi alisisitiza kuwa hana majuto kwa kutumia nafasi yake uwaziri kuelezea msimamo wake wa kisiasa.
This is a public office, National Treasury. Anybody who requests to see me can come here, and that's why I've been given a boardroom. I have met here people here, including Mitumba business people. They have come here. Many people have come. The matatu operators have come here.
Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Mbadi alikuwa akilenga kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Homa Bay kabla ya kushawishiwa na Raila Odinga kumwachia nafasi hiyo gavana wa sasa Gladys Wanga, na baadaye akapata uteuzi katika bunge la kitaifa.
It would be foolish for me to again go back to Homa Bay. I can only go up. I want to lead this country in future. And by the way, I am now the senior most member of our community in the government of the Republic of Kenya.
Mbadi pia ameonyesha utayari wake kwa kushiriki katika juhudi za kuleta umoja miongoni mwa makundi yasiyosikizana ndani ya uongozi wa chama cha ODM.
Can you come and tell us why you strongly feel that you want to go the other side? Because in Kenya there are just two political groupings. Let's not lie to ourselves. So if you don't want to work with Ruto, who do you want to work with? You want to work with Uhuru, Wamunyoro, and the rest? We are saying, come and tell us, come and try to convince us.
Ikizingatiwa kuwa huu si mkutano wa kwanza au wa mwisho ambapo waziri wa fedha John Mbadi anafanya na wanachama wa baraza la wazee kutoka jamii ya Kiluo, ishara zote zinaeneza kuwa huenda John Mbadi ananyemelea kurithi ngome ya kisiasa ya marehemu Raila Odinga. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Hayo yakijiri, makundi ya asasi za kiraia yanayotetea ugatuzi sasa yana